Achilia amani ya maisha yetu, maisha yetu itafunguliwa katika jina la Yesu. Piga Bwana makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kwamba kabla mwangaza hujashuka kwa mtu, hapo nakutanga ni kama mateso unapitia. Watu wanakudhihaki, wanakutukana, wanakwambia maneno mazito, wanakaa kama wamekuacha, mpaka unakaa chini unafikiria kwanza, enyewe nilifungua kanisa, lakini kama nilikosea ama sijakosea. Baba, hujakosea. Wakati wa mwangaza ndio unakuja, na wakati wa mwangaza ukikuja, kila maneno yote ilizungumzwa kinyume na maisha yako yatakuwa ya baraka katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kila maneno yote ambayo imesimama kinyume na maisha yako, kinyume na mahitaji yako, wacha Bwana akutetee, Bwana akuongeze maisha yako yapate kupenya. Sema hehehe, maisha yangu kwa leo nitanyonya matiti ya matajiri. Bwana akukutanishe matajiri. Watu wanakutafuta na fedha, wanasema wapi pasta, nataka kumuona tu. Sema kwa jina la Yesu Kristo, iwe ni mimi kwa jina la Yesu Kristo. Bwana achilie mwangaza kwako, Bwana achilie mwangaza kwangu, maisha yako yapate kibali katika jina la Yesu.
Amen.
Hebu soma mstari wa 6 uone kitu pale. Usikate tamaa unapoona nimeinuliwa, pengine mwangaza wangu umekuja. Unapoona na drive gari sasa, hujui neema niko namna gani. Sasa unaanza kuona kaunti kanasoma 10,000, 20, unasikia pastor ako wapi? Hello pasi, nataka nikuone. Nini unataka kuniona ndugu? Kuja ofisini, unaona amebebana na sukari, amebebana na pasha, amebebana na mzigo, anatafuta pasta. Unakuta pasta hata kitambi inatoka kidogo, kwa sababu wakati wa unajua kuna wakati wa kufunga mchungaji na kuna wakati wa kukula mema tena, kwa sababu kuna wakati ile unafunga ukimtafuta Mungu na kuna wakati tena ya kukula mema ya nchi. Sasa unakaa chini unaanza kuona katumbo kanatoka kidogo, watu wanakutafuta. Kama wewe ni mwimbaji, natafutwa huyo mwimbaji ako wapi? Nimbariki na watu. Unasimama kwa madhabahu na hata kabla useme tu niwekee CD yangu ya track number 1, pesa zinaanza kukuja kwa madhabahu, la inaanza kuachiliwa na utaanza kuimba, kwa sababu wakati wa mwangaza tayari umefika. Sema kwa jina la Yesu Kristo, ninacommand Bwana, hizo visima za baraka zielekee maisha yetu, zielekee watoto wetu, zielekee kila mahali tuendapo. Tumechoka na kilio, tunakataa shida. Sema nakataa shida, ninakataa matatizo katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Bwana apewe sifa. Tutanyonya matiti ya matajiri, tutajua kwamba mimi ni Mungu, Bwana wa mabwana anavyosema. Watu usipigane na Bwana hata siku moja. Wacha nikwambie sasa, wakati unapoona Ezekiel anakula mali, wacha akule sasa. Mimi nasemaga ni wakati wake, mwangaza unang'aa. Kama mtu ananiatisha 10,000 ananiambia pasi, unaona niache? Ananiambia hata ananiambia chungulia. Naona hiyo ni 10,000. Sasa mimi nafikiri mimi napewa. Sasa naambiwa ati ni Pastor Ezekiel anapeleka kutoka. Oh my God. Wainame waseme kwamba hatukujua kwamba wewe ni mbarikiwa.
Amen.
Kuna vitu lazima wakati ambapo na katika hiyo viwango tunapoomba pia Bwana, nataka neema ya kibali.
Nani angejua kwamba nuru ya Ezekiel italipuka sasa mpaka dunia mzima ianze kumuona? Nani angejua? Kuna mtu angejua? Lakini ukimuuliza historia yake, amekaa milimani akiomba. Amekaa akijifast kila wakati. Mungu tu nionekanie, nisaidie niwe mhubiri wa kimataifa. Sasa wimbo tu hapa ni Ezekieli, Ezekieli,
kwa sababu mwangaza wake tayari umefika. Hata we Mungu anaweza kutoa mahali hapa ushangaze watu, hata kama amekukataa. Bwana ana uwezo wa kuinua maisha yako yapate kwenda mbali.
Bwana apewe sifa.
Amen.